Ndugu zangu Waislamu, jambo hili la makafiri walivyomzulia Allah subhanahu wa ta'ala urongo huu mkubwa ni jambo la kuchukiza, ni jambo limemchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala: waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. Wanasema hao makafiri kwamba Allah amejifanyia mtoto. Qala laqad ji'tum shay'an idda, mmeleta jambo la kuchukiza nyinyi makafiri, mmeleta jambo la kuchukiza, jambo ambalo mbingu na ardhi na majabali yanakurubia kupasuka pasuka na kukatika katika. Takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ard watakhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Kwa vile wanadai kwamba Allah ana mtoto, mbingu na ardhi na majabali yanakurubia kukatika katika kwa sababu ya madai yao haya ya urongo. Haitakiwi kwa Allah kufanya mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji mtoto kama tunavyohitaji sisi viumbe. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na uovu huu ni haramu Muislamu kushiriki kwa aina moja au nyingine katika sikukuu zao hizi zinazoendelea. Ni haramu kwa Muislamu, awe mdogo au mkubwa, mwanamume au mwanamke au watoto, kushiriki kwa aina moja au nyingine katika sherehe zao hizi za makafiri hawa waliomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali hata pongezi, tahnia, ni haramu Muislamu kumpongeza kafiri kwa sikukuu zao hizi. Wala sio sikukuu, ni siku ndogo tu, siku za kawaida tu hizi wanazotoa ijaza na malikizo makubwa makubwa, ni siku za kawaida tu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ni haramu Muislamu. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Ahkamu Ahli Dhimma yakulu rahimahullah: amma tahni'atuhum bisha'airi al-kufri al-mukhtassati bihim faharamun bilittifaq. Ama kuwapongeza kwa alama zao za ukafiri ambazo zinawahusu wao, hii ni haramu kwa itifaki ya maulama. Qala wadhalika an yaqula liinsan, ni kusema mtu eidun mubarakun, kuwaambia hawa makafiri kwamba ni idi yenye kubarikiwa, au kuambia happy Christmas, au lugha yoyote ya kuwapongeza. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, fahadha, huyu aliyesema maneno yake hayo, in lam yakun qailuhu kafiran fahadha min almuharramat. Kama huyo msemaji wa pongezi hizo sio kafiri, basi ni katika mambo ya haramu, anapata madhambi kama si kafiri. Ina maana anaweza akaingia katika ukafiri kwa sababu ya pongezi hizo. Ni kama kwamba anawaaid katika mambo yao haya na hizi shaairi zao. Ndugu zangu Waislamu, masikitiko, kuna baadhi ya Waislamu wanatoa zawadi kuwapa makafiri hawa na kuwapa miti ya Christmas. Muislamu anatoa zawadi kumpa kafiri Mkristo shajaratu Christmas, mti wa Christmas ambao ni alama ya siku zao hizi za batil, ni alama za idi zao hizi za batil. Mti ule wanaodai kwamba eti Maryam alayha salam alimzaa Isa chini ya mti huo. Urongo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini.
Kila mmoja atahadhari na atahadharishe familia yake, hasa wanawake walio madhaifu, na kuwapeleka watoto wakatembee pamoja na makafiri. Hii ni taadhim, ni kuiadhimisha siku yao hii ya batil. Lazima tuwatahadharishe dada zetu na mama zetu na wake zetu na watoto wetu kwa jambo hili. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah يقول: ولا يجوز بيع كل ما يستعينون به على شعائرهم أو على إقامة شعائرهم الكفرية. Haifai kuwauzia kitu ambacho watapatia msaada kwa ajili ya kusimamisha alama zao hizo, haifai pia kuwauzia. Na Muislamu awe na thabati, asikubali kupewa zawadi ya Christmas. Ni haramu kuchukua zawadi hiyo. Waislamu wawe na thabati, wawe na msimamo mzuri, wawe na aqida sahiha, wawe na alwala walbara. Aqidatul wala'i walbara ni aqida ya kila Muislamu anatakiwa ajipambe nayo. Waislamu tusiwe legelege na kiasi hicho, tusiwe na njaa kiasi hicho. Ukiletewa pilau ya Christmas, tia pipani, mpe paka ale. Ndiyo thabati, ndiyo msimamo wa haki, ndiyo alwala walbara ambayo kila Muislamu ni lazima ajipambe nayo. Hakadha almuslim. Uislamu ni izz, Waislamu wana izz, ni watukufu, sio madhalili. Walillahi alizza walirasuli walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun.